Mnajua, msioendeleza mtanyang'anywa. Kwa hiyo hayo ndio miko miwili, epukeni hayo. Sasa tunayo ardhi kubwa sana, wale wote wenye nia ya kuwekeza, serikali inao utaratibu wa uwekezaji, na tunayo ardhi nyingi sana ambayo imepangwa na kupimwa kwa ajili ya uwekezaji. Tunayo maeneo mengi katika nchi hii tumewapa EPZA. Sasa hivi wana maeneo ambayo yamepangwa na kupimwa zaidi ya hekta 22,500 katika mikoa mbalimbali nchini. Wawekezaji kama wapo wanatakiwa kuja. Wale wanaowekeza kwa hati za TIC mpaka sasa waliowekeza kwenye kilimo na mifugo ni zaidi ya hekta 38,690. Waliowekeza kwenye viwanda na maghala warehouses ni zaidi ya hekta 4,920. Waliowekeza kwenye hotels peke yao ni zaidi ya hekta 10,208, na wale wanaofanya biashara na real estate ni zaidi ya hekta 431. Hizi ni ardhi ambazo watu tumewapa hati za TIC peke yake, lakini wako wengi ambao nyinyi kama nyinyi wengine Waswahili mna hati zenu wenyewe. Hawa ni wale ambao wanaushirika na wageni. Leo asubuhi Mheshimiwa Rais waliniandikia message mbili hawa wenye hati za TIC. Leo ya kwanza wanasema kwamba mimi nimewaita Dodoma Jumanne na wadai kodi, lakini wao wameshalipa TIC. Sasa kwa sababu wana utaratibu wa kulipa TIC na TIC anakaa na fedha haleti kwangu kwa wakati, kwa hiyo mimi nawapiga penalty kama kawaida. Kwa hiyo nimewaita Dodoma na TIC ili tuzungumze. Kwa hiyo wale walioniandikia message, matatizo yenu tutasolve siku ya Jumanne. Lakini la pili wameniuliza kwa nini kodi ya ardhi tunalipa kama kawaida na TIC anatuongezea 10% halafu anatuambia tulipe kwenye akaunti ya benki ya Standard Chartered na NMB. Sasa wale walioniuliza maswali haya Jumanne tutajibu kule Dodoma, kwa sababu TIC hao mnaowauliza nimewaita Dodoma. Kwa hiyo masuala yote ya uwekezaji, wale wanaolipa kupitia TIC tutazungumza Dodoma, kwa sababu nimeita kikao cha taasisi zote za umma na wale wafanyabiashara, kwa sababu mpaka sasa nadai kama bilioni 200 ambazo
Kwa hiyo na TIC nao umewaita
nimewaita, ndio wanadaiwa sana,
ambao wanalipwa hela na hawa, halafu wao wanakaa nayo wanatulia nayo, wala hawaingizi kwenye akaunti ya serikali.
ndio
Hiyo ni safi. Kwa hiyo ukiwapiga faini wapige TIC.
anawapiga hawa kwa sababu hawa ndio wamilikaji na wajua.
Haya,
Sasa wao wanasema wale wanalipa zile
TIC una hela ngapi za ardhi? Mpe mike huyo TIC.
heka,
Ndio kukanyagana kanyagana huko alikokuwa na kusema. Una hela ngapi ambazo umekusanya kwa hawa ambazo umeshindwa kuziwasilisha serikalini?
Mheshimiwa Rais, ndio kweli kukanyagana. Labda niseme hivi, utaratibu wa ulipaji wa kodi ya ardhi kwa wawekezaji walio.
kwa hiyo wakawauzia kinyume cha matarajio. Lakini hata hivyo, kabla hilo zoezi halijafanyika, sijui kwa huruma au namna gani, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, sekretari wa mkuu wa mkoa na mtu mwingine wa wawekezaji walipelekwa China kwanza. Waliporudi mambo yakabadilika na mambo mengine walirudi nayo, lakini haya nafikiri mtu wa TAKUKURU atajua baadaye. Lakini baadaye walikuja kuuza ardhi kinyume cha matarajio ya bei ya soko ya shilingi milioni 1 kwa ekari, na bado wakalazimisha wapewe shamba lile kwanza. Mheshimiwa Rais, kwa utaratibu, mashamba yote ambayo umeyafuta wewe huwa hayapangwi wala hayauzwi tena na wilaya. Wizara ndio inayosimamia upangaji wa ardhi kwa maelekezo yako. Kwa hiyo wilaya walipobanwa wakauza lile shamba, wakampa viwanja vya mbele ekari 1,000 kwa shilingi milioni 1, kinyume hata mahitaji ya wananchi wazawa wa pale pale Kibaha walikuwa tayari kununua kwa bei hiyo, lakini akapewa kwa milioni 1. Na hizi fedha, hii kampuni hii ya Kilwa Free Processing Zone, kwa mujibu wa taarifa za BRELA za leo, kuna mtu anaitwa Kamaka Company. Huyu ni Mrusi, ameishi Nchini miaka 25. Ana share 6,500. Bwana Mohamed Kalua aliyekuwa anaongea hapa ana share 1,500 katika hili eneo ambalo anataka kulichukua. Watatu anaitwa Kalua Steel Group, wana share 2,000, lakini ukipekua chini ya hii watatu hawa ni wageni wa China, hawa wanaojiita Kilua Steel Group, kuna Wachina hapa ndani. Kwa hiyo Mohamed ana share zake 1,500. Lakini Kamaka huyu alikuja kwangu. Huyu Kamaka godfather wake hapa nchini ni Subhash Patel. Lakini huyu ni Mrusi, anafanya kazi na wafanyabiashara wengi. Amekuja ofisini kwangu akawa na mfanyabiashara wa SGS Jessem. Yeye ndiye aliyempa bilioni 4 za kununulia ardhi kule, lakini yeye alilipa bilioni 1. Sasa baada ya udanganyifu wote huo, kamishna aligundua, na baadaye Kamaka amekuja ofisini kwangu anadai bilioni 4 alizompa huyu bwana kununua, atalipwa na nani? Lakini yeye kanunua kwa mbinu zake, ameweza kununua ile ardhi kwa shilingi bilioni 1 against market value ya 5.8 per acre. Kutokana na udanganyifu mwingi ulioonekana. Halafu hawa hawana viwanda, Mheshimiwa Rais, hawana viwanda. Walipeleka hawa watu China wakawaonyesha kule wa China wanaowekeza viwanda. Wenye viwanda wako. Kwa hiyo hawa wanafanya kazi ya TIC na EPZA. Wanachukua ardhi, wanasema sijui wanatengeneza industrial park, sijui magodi. Pale nendeni mkaangalia kama kuna industrial park. Watu wamepimiwa ardhi, wamekodishwa pale, wamewekeza viwanda vyao kwa mazungumzo waliofanya China. Kamishna wangu ana akili sana na timu yangu, na kwa kuangalia utendaji usiokuwa na mizengwe huu unaosema sema, Mheshimiwa Rais, na kwa msimamo wako, hati hizi zimefutwa kwa sababu upatikanaji wake haukuwa fair. Kamishna amefuta hii ardhi. Nataka nimwambie Mohamed Kalua, umeshaandikiwa barua, umemtumia mkuu wa mkoa ameniandikia, nimemjibu. Umemtumia mkurugenzi wa TIC, nitamjibu. Nataka nikwambie hapa mbele ya wafanyabiashara wenzako, ardhi hii uliopewa kinyume cha utaratibu ekari 1000 zimefutwa, na sasa unachotakiwa kufanya wewe, hao Wachina unaosema wana viwanda kwenye container wapeleke kwa mkurugenzi wa TIC. Mkurugenzi wa TIC ni mjumbe wa kamati ya taifa ya ugawaji wa ardhi, huwa analeta wawekezaji na mwenzake ni kamishna wa ardhi, wanawapa kila siku. Hii ardhi yote niliyoitaja nayo TIC imepatikana kwa utaratibu huo. Hakuna mwekezaji hata mmoja atakuja kupitia TIC akanyimwa ardhi, na nyinyi wote ni mashahidi. Mmepata hati zenu kupitia kamati ya ugawaji wa ardhi ya taifa. Kwa hiyo nataka kuwaambia wote, Bwana Kalua, majibu leo ni ya mwisho kwamba ardhi hii imefutwa. Kama yule unayetaka kuwekeza, yule Mchina ambaye ana kiwanda anataka kuwekeza, nataka kutoa taarifa kwa wote kwamba kuna ploti 77 ambazo katibu mkuu wa hazina ndugu Doto alitupa pesa, tumepanga na kupima, ziko Kibaha. Maji yatapelekwa na serikali na umeme utapelekwa na serikali. Viwanja 77 Kibaha vipo kwa mtu yeyote anataka kuwekeza. Kuna viwanja 240 vya viwanda hapa Kigamboni vimeshapangwa na kupimwa kwa hela ya serikali, anayetaka kuja kuwekeza na aje. Kwa hiyo tungesema hivi, mimi nimetuhumiwa katika hiyo blueprinting, mheshimiwa, katika yale masuala ya doing business. Sisi ardhi tumeambiwa upatikanaji wa ardhi ya Tanzania una mlolongo mrefu, una gharama kubwa. Tunajitahidi ndugu zetu wafanyabiashara, nyinyi wenyewe wafanyabiashara mfike serikalini tuwamilikishe ardhi kwa bei ya serikali bila kupitia kwa mtu. Tunataka tuondoe hizi red tapes. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka biashara atakwenda BRELA, ataandikisha kampuni, local company, atamuona mzee yule wa TIC, atajaza mafomu yake, wataenda kwenye kamati ya ugawaji wa ardhi, atapata. Kwa hiyo leo nimefurahi kwamba una watu, una viwanda vya watu, unavyo, wapeleke TIC hao watu waandikishe kampuni. Lakini design hii ya consortium hii, kwanza unajiuliza huyu Kamaka huyu mwenye share nyingi hizi ni Mrusi, yuko hapa nchini miaka 25.
Interest gani mpaka ampe hela za kununua ardhi? Kwa nini asinunue mwenyewe? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kamishna wa ardhi amefanya hili kwa nia njema, lakini nia yetu sio kukataza wawekezaji, isipokuwa tunatekeleza maelekezo ya serikali na interest zenu kwamba serikali itammilikisha mwekezaji ardhi kwa gharama ya serikali wakati wowote kwa kufuata utaratibu wa serikali na sheria. Kwa hilo ndilo lilofanyika. Nataka nimwalike Mheshimiwa Kilua, kama hao wa China na hizo kampuni zenye viwanda wapo, wamuone tu TIC, kamishna, kamati ya ugawaji ipo, watamilikishwa hiyo ardhi. Lakini hii ardhi ambayo hata minutes za halmashauri ziko, hii ambayo aliipata kwa milioni 1 badala ya milioni 5, alafu na utaratibu huu mwingine, haipo tena.
Haya, asante sana waziri. Unajua mimi nilimshangaa huyo Karua, nilikuwa simjui, lakini alipoanza kuzungumza hilo nikaona huyu shetani amempandia wapi. Sera ya ardhi kwa mujibu wa sheria za ardhi, sera ya mwaka 65 inazungumza wazi kabisa kwamba ardhi itapewa kwa raia wa Tanzania tu, ambaye sio raia atapewa kupitia TIC kwa ajili ya uwekezaji. Hiyo ndiyo sheria. Lakini ukisoma pia sheria namba 4 ya mwaka 95 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 95 na sheria ya matumizi ya ardhi, kitu kinajulikana kabisa. Haiwezekani ukaenda ukachukua ardhi, hii ndio umarubanja sijui nini huo. Unachukua ardhi wewe at a cheap price, halafu unaanza kuiuza ardhi. Nilienda kuweka jiwe la msingi kufungua kile kiwanda cha ndugu Karua, na nilipofika nilijua tu huyu Karua sio yake, ila palikuwa ni Wachina, kwa sababu waliokuwa wananitolea maelezo ni Wachina, lakini kanyamaza kwamba mtu ameshakula percentage yake hapa, kwa afanye business yake. Nilikuwepo nikakifungua, kwa sababu ninachotaka mimi ni employment kwa Watanzania, whether you are black, blue, red, mimi provided an investor for me is fine, kwa sababu tuna create employment, wananchi watapata revenue, serikali ita collect revenue na kadhalika. Akaniomba kwamba nataka niongezewe hii kwa sababu kuna mashamba tumeyafuta yalikuwa ya watu. Sasa palikuwa na sababu gani ya kuyafuta mashamba ya watu halafu tumgawie tena mtu mmoja mashamba hayo hayo? It's a contradiction. Nikamwambia eneo lako hili lina heka ngapi? Akasema na heka 50. Nikajua heka 50 eneo alilokuwa amelioccupy kwenye kiwanda kilichokuwepo pale haikuzidi heka 2 au 3. Just go there. Nikasema basi utakapolijaza hili lote 50, hili lote heka 50, watakupa tena eneo lingine. Ninajua hajalijaza. Sasa amesema na viwanda viwili pale vimejengwa. Sijaenda lakini najua halijajaa. Lakini akafanya process pale kwa influence yake na mkuu wa mkoa wa Pwani, akapimiwa heka zaidi ya 1000 na kitu. Na namna ya kupata hati, hakutumia hati ya Dar es Salaam, akaenda kanda ya Pwani, akaenda process kule akapata hati. Anasema na wawekezaji wakuja pale kuja kuchukua ardhi. Sasa kama na wawekezaji 20, why can't they come straight to the government? Kwa nini wewe wawekezaji wanakujua wewe tu? Wakija pale wakipewa, wewe ndio utatoa hati, wakati hati inatolewa kwa idhini ya rais. Sasa akajichukulia hivyo. Nikaulizia information, nikamweleza Lukuvi, futa hiyo hati, wala sihangaike na Lukuvi, ni mimi. Nikafuta, amezunguka kweli, kila mmoja amemuona hapa, everybody, wazee wastaafu, wanani, everybody anazungumza kuhusu hili jambo la huyu, wakati the whole story.
Is so clear. Kwa hiyo kama wapo hao watu waliokula hela zao, kawaambie wapeleke ardhi au TIC wakapewa ardhi. Hata huyu wa TIC alitaka kuingia hivyo hivyo, nikamtukana siku moja kwenye simu. Nasema uongo bana? Sijakutukana. Kwa sababu alitaka kutumia huyo ndugu Kaliua anatoka Lindi, na yeye huyu jamaa anatoka Ijima, sasa sijui Lindi. Unajua kwenye serikali kuna mambo mengine ni very